Mwalimu wa darasa la nne anaposimama mbele ya wanafunzi wake, anaangalia darasa lililojaa wanafunzi ambao wote wana umri unaokaribiana. Sasa bado anajua kwamba si wote wako kwenye kiwango sawa cha kielimu. Baadhi yao wanaweza kuwa wanapata shida kusoma, wengine watakuwa na ulemavu wa kujifunza. Wengine hawatakuwa wamekomaa kihisia kama vile inavyopaswa kuwa. Na kwa kweli nadhani anastahili medali ya heshima kwa kukubali changamoto hii ya kuwainua hawa wanafunzi wafikie kiwango cha darasa la nne. Kama mwaka mmoja kabla ya mama yangu kufariki, aliwapa wanawe masanduku ya kumbukumbu na vitu vya kukumbuka kutoka utotoni mwetu. Basi ndani ya sanduku langu nilikuta kadi yangu ya ripoti ya darasa la nne. Mwalimu alikuwa ameandika ujumbe kwa mama yangu uliosema, Steven atahitaji msaada wa ziada kwenye hesabu. Kweli hangeweza kuwa sahihi zaidi. Nilipambana na hilo katika kipindi chote cha shule na hata hadi chuo kikuu, na hata wakati huo walimu wangu walijua ningekuwa na changamoto kwenye somo hilo. Sasa tunaporudi kwenye barua ya kwanza ya Paulo kwa Wakorintho, yeye hakabiliani na wanafunzi wachache tu wanaopambana. Anaandika kwa kanisa zima ambalo halijafikia kiwango wanachopaswa kuwa nacho katika uelewa na mtazamo wao wa kiroho. Kwa sehemu kubwa, tatizo hapa ni ukosefu wao wa ukomavu wa kiroho. Wamekuwa wazembe na wamepoteza hamasa. Wanaweza kuwa wanazeeka katika imani yao, lakini hawakui katika imani yao, na hilo linawezekana kwa kila mmoja wetu leo. Kwa hiyo akiwa na hilo akilini, Paulo anaandika hapa katika sura ya 3 na mstari wa 1, lakini mimi, ndugu zangu, sikuweza kuzungumza nanyi kama watu wa kiroho, bali kama watu wa mwilini, kama watoto wachanga katika Kristo. Sasa angalia, anawataja hapa kama ndugu. Hiyo inamaanisha ni waumini wenzake. Lakini hawezi kuzungumza nao kama waumini waliokomaa kiroho kwa sababu wanatenda, anasema, kama watu wa mwilini. Kwa maneno mengine ni waumini lakini hawatendi kama inavyopaswa. Kwa kweli Paulo anawafafanua hapa katika mstari wa 1 kama watoto wachanga katika Kristo. Yaani ni Wakristo wachanga. Anasema katika mstari wa 2, niliwalisha maziwa, si chakula kigumu, kwa maana hamkuwa tayari kwa hicho. Anawakumbusha hapa kuhusu huduma yake ya kufundisha katika siku za mwanzo alipolianzisha kanisa hili. Katika Matendo sura ya 18 inaeleza kwamba Paulo alikaa nao mwaka mmoja na nusu akiwafundisha, na hapa anaita hiyo maziwa badala ya chakula kigumu. Sasa hakuna kosa lolote kumlisha mtoto mchanga maziwa. Hicho ndicho wanachohitaji. Kwa maana ya mfano, kama inavyotumika hapa, maziwa inaonekana kuwa ni rejeleo la kweli za msingi, mambo ya msingi yanayohusiana na Injili. Chakula kigumu kinarejelea mafundisho ya kina zaidi ya imani. Inaonekana bado hawajakuwa vya kutosha ili waweze kutafuna chakula kigumu. Paulo anatoa muhtasari wa sababu hapa kwenye mstari wa 3, bado ninyi ni wa mwilini na mnatenda kama wanadamu tu. Kwa maneno mengine, mnarudi nyuma katika mawazo na matendo yenu. Mnatenda zaidi kama Wakorintho kuliko Wakristo. Sasa hiki ndicho kilichotokea katika kanisa lao kama matokeo. Paulo anaandika hapa kwenye mstari wa 3, sasa kuna wivu na ugomvi kati yenu. Kwa maneno mengine, mko kama watoto wadogo mnapigania vitu uwanjani kuhusu vitu vya kuchezea. Wao wanagombana kanisani. Ushawahi kuona jinsi watoto wadogo wanavyopenda kuchagua shujaa wao wa filamu au mwanamichezo maarufu wanayempenda, halafu wanabishana wao kwa wao kuhusu nani ni mwenye nguvu zaidi au nani ni mwepesi zaidi au bora kuliko wote? Na unaweza kuwasikia uwanjani wakibishana, wangu ni bora kuliko wako. Basi hicho ndicho hasa kinachotokea hapa Korintho pia. Paulo anaandika hivi kwenye mstari wa 4, kwa maana mtu mmoja anaposema mimi ni wa Paulo na mwingine mimi ni wa Apolo, je, hamuonyeshi kuwa ni wanadamu tu? Unaona, walikuwa wamechagua mtume wao wanayempenda, kiongozi wao wanayempenda, mhubiri wao wanayempenda, na wanabishana kuhusu nani ni bora zaidi.
Sasa Paulo anaanza kurekebisha mawazo yao ya kitoto na anajaribu kuwainua wafikie kiwango cha ukomavu katika mtazamo wao. Hivyo anaandika hapa kwenye mstari wa 5, basi Apolo ni nani? Na Paulo ni nani? Ni watumishi ambao kwao mlisadiki, kama Bwana alivyompa kila mmoja kazi yake. Kwa maneno mengine, Paulo na Apolo hawakuwa kitu kingine ila watumishi wa Mungu. Paulo anatumia neno linalomaanisha watumishi wa nyumbani hapa, waliokuwa wakipewa kazi za kila siku. Hivyo Paulo anasema hapa kwamba yeye na Apolo basi wao ni wanachama wa nyumba ya Mungu na wanatimiza tu majukumu yao kama Bwana alivyowapa. Na hebu niwaambie wapendwa, hakuna kazi yoyote kwa Bwana iliyo muhimu zaidi kuliko nyingine. Hakuna mhubiri atakayepata thawabu zaidi kuliko yule anayejitolea kulea watoto au mwalimu wa shule ya Jumapili au shemasi. Kwa hiyo tusibishane kuhusu ni wapi tunapata nafasi ya kucheza pale uwanjani katika maisha ya huduma. Hebu tufanye tu kile ambacho Mungu ametuagiza kufanya bila wivu na ugomvi. Hatushindani. Tunashirikiana katika kuanzisha na kuandaa kanisa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hivyo ikiwa kuna wivu na ugomvi katika kanisa lako leo, ikiwa kuna migawanyiko katika kanisa lako, naweza kukuambia baada ya kuchunga miaka 40 katika kanisa moja, ugomvi na mgawanyiko unaokabili labda hauna uhusiano wowote na mafundisho muhimu. Ina kila kitu cha kufanya na maoni. Ushindani wa maoni unachukua nafasi ya ushirikiano. Basi hebu tukumbuke kanuni hii hapa. Sisi sote ni watumishi katika nyumba ya Mungu. Wengine hupanda, wengine maji, wengine hupaka rangi madarasani, wengine hufundisha masomo, wengine huongoza kuimba, wengine huweka kitalu. Hebu tufanye tu kazi zetu kwa uaminifu na furaha ili Mungu aheshimiwe na kanisa libaki kuwa na umoja. Sasa ili kufafanua kanuni hii, Paulo anawapeleka wote shambani. Anaandika hapa katika mstari wa 6, mimi nilipanda, Apolo akamwagilia, lakini Mungu ndiye aliyekuza. Basi yeye anayepanda wala anayemwagilia si kitu, bali ni Mungu tu anayekuza. Yeye anayepanda na anayemwagilia ni mmoja, na kila mmoja atapokea ujira wake kulingana na kazi yake. Basi katika mfano huu, kanisa ni kama shamba kule nje. Paulo anasema yeye ndiye mkulima aliyepanda mbegu na huku ni kupanda kanisa la Korintho. Kisha mkulima Apolo anakuja na yeye anainyunyiza maji, na tunajua kwamba Apolo alibaki Korintho kwa muda baada ya Paulo kufundisha na kuchunga kanisa hili. Wanaume wote wawili walicheza jukumu la kipekee, lakini sikiliza, Paulo anaweka wazi kwamba ni Mungu pekee anayeweza kukuza chochote. Tunaweza kupanda mbegu ya Injili. Tunaweza kuinyunyizia maji, tunaweza kuongeza virutubisho, lakini hatuna uwezo wa kumpa mtu yeyote uzima wa kiroho. Muujiza wa kuzaliwa upya, muujiza wa uzima wa kiroho na ukuaji wa kiroho ni wa Muumba wetu, Bwana wetu mwenye enzi. Miaka kadhaa iliyopita, utafiti wa chuo kikuu uliofanywa na shule ya kilimo huko Iowa ulitoa matokeo ya kuvutia. Waliweza kukadiria kwamba ili mkulima aweze kupata magunia 100 ya mahindi kutoka ekari moja ya ardhi, basi angehitaji yafuatayo: pauni 6,800 za oksijeni, pauni 5,200 za kaboni, pauni 160 za nitrojeni, pauni 125 za potasiamu, pauni 75 za salfa ya manjano na pia vitu vingine vingi ambavyo ni vingi mno kuvitaja. Sasa pamoja na hayo yote, ni muhimu sana kwamba shamba hilo la mahindi lipate kiasi sahihi cha mvua na mwanga wa jua. Kwa kweli ni lazima viwe vinapatikana kwa wakati unaofaa kabisa. Basi utafiti wa chuo kikuu ulifikia hitimisho kwamba ni 5% tu ya mazao ndiyo ingeweza kuhusishwa na mchango na juhudi za mkulima. Sasa ni wazi hiyo 5% ilijumuisha kupanda mbegu ili kuanzisha mchakato mzima, pamoja na palizi, kuweka mbolea na kuongeza virutubisho kwenye udongo.
Yote hiyo ilikuwa muhimu. Lakini mwishowe walikadiria kwamba 95% ya kile kilichohitajika kilipaswa kutolewa na Mungu pekee. Vema, hivyo ndivyo Paulo analikumbusha kanisa la Korintho hapa. Ndiyo, mtu fulani alipanda mbegu. Ndiyo, mtu fulani alilichunga shamba, lakini mwishowe ni Mungu pekee aliye na uwezo wa kuleta maisha ya kiroho, kile tunachoweza kukiita mazao mengi ya waumini wapya. Kwa hiyo tunafanya nini? Vema, na tufanye tu sehemu yetu, halafu tumtumaini Mungu kwa kila jambo lingine. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.